Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na peji moja hapa ya udaku imeweza kuposti picha ya Aunty Ezekiel. Kuna picha ambayo Aunty Ezekiel alipiga na akaposti kwenye peji yake ya Instagram. Picha ikaonekana yuko fresh, kanyoka kwelikweli, ana hipsi, hana tumbo, mwili umenyoka. Alafu kuna picha pia ambayo imepostiwa na hii peji, picha ya siku ya tukio la Haji Manara, usiku wa Haji Manara alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Hii picha bana zimekuwa tofauti sana. Ukiangalia picha ile tunasema kwamba hii ndio uhalisia. Picha kwa Haji Manara unamuona dada yetu hana mahips yale ya kutosha kama ambavyo inaonekana kwenye picha ile nyingine ambayo ilipost kwenye page yake ya Instagram. Halafu ukiangalia hii pia dada yetu ana tumbo. Tumbo ni kawaida kwa mwanamke ambaye amezaa, wala si ajabu wala usijisikie vibaya kwa sababu tumbo ukishakuwa na tunataka tumbo la uzazi, yani tumbo la mwanamke akishazaa kama ana mwili mkubwa anakuwa na matumbo, anakuwa na tumbo, anakuwa na tumbo kubwa. Na Aunty Ezekiel tunafahamu ana watoto wawili, ana Kuki lakini vile vile ana yule mtoto ambaye akampata na akiwa na Kusa, anaitwa Nono. Umeona? Kwa hiyo tumbo ni kawaida, lakini sasa wao huwa hawataki kujiweka katika uhalisia. Ndio kitu ambacho kimekuja hapo kwenye mitandao ya kijamii, wakaanza kujadili na kusema kwamba da, sasa mbona wanatudanganyaga, watu wana sisi tunaonekana ni wabaya, wao ni wazuri, kumbe kwenye mitandao ya kijamii mambo ya photoshoot jamani, haya mjue hilo. Ndio maana kila mwanamke ambaye yuko kwenye mitandao ya kijamii huwa ni mzuri, lakini ukikutana naye live unamkimbia. Kwa hiyo wanawake bana, au wanaume ambao sisi tunakuwa tunatafuta warembo kwenye mitandao ya kijamii, inabidi tu tunaangalia pia uhalisia wa picha. Je, hii picha ni photoshoot au ni ya kwake OG? Kwa hiyo ukigundua kama kuna janja janja fulani imetokea, basi kuwa makini sana. Kuna hatari ya kusema kwamba tunakutana lini, tunakutana siku fulani, alafu kija kukutana naye unamkimbia. Unasema kwamba ni ndo mimi hapa nimevaa t-shirt ya hivi na hivi, sina hivi na kisuruali cha hivi. Ambia okay, nimeshakucheki basi nakuja hapo, alafu nazima simu, alafu masaa, kwa sababu jinsi alivyo kwenye mtandao wa kijamii na live inakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimemkuta dada yetu hapa Aunty Ezekiel. Sasa kuna peji moja imekuja kuposta kusema kwamba ukimwona huyu hapo wa kushoto ni Aunty Ezekiel, lakini wa huku ni Shangazi Kaja. Mmemuona lakini kwamba umbo lilivyo na shape lilivyo ni tofauti kabisa na jinsi anavyokuwa amepost kwenye page yake ya Instagram. Kwenye page yake ya Instagram inakuwa ni tofauti kabisa, inakuwa ni tofauti kabisa. Huyu anasema kwamba ukiwaona unaumia roho, unaenda kujitazama kwa kioo, unabaki kusema Mungu asante. Ukiwaona walivyo ni kama vile wazuri kweli kweli, lakini hapana, hawana uzuri wowote. Wanasema kwamba ni huzuni kwa kweli, bado yule Poshqueen wako kumbuka, woi waleteni tuwajue uhalisia wao, maana hata uwezo wa kuwaona live huwa hatuna. Wanajifanya wao ni warembo kwenye mitandao ya kijamii, lakini live kumbe wako hivi. Wasema nguo ni nyekundu au ni orange jamani, mbona sielewi. Wasema Kusa kama hachepuki, nipo pale. Sidhani kama Kusa anafurahia kabisa huyu mwanamke na anaenjoy kuwa naye. Wanasema kwamba it is different angle, maybe uweke picha ambazo zinalingana walivyosimama. I'm not a fan of her but I'm just being fair. Jamani, hizo picha zilivyochukuliwa ni tofauti. Hapo kasimama ukiupande upande na hii hapo kasimama wima. Wasema kamera za Bwana TV na Wasafi Media hazina adabu kwa kweli, zimewaharibu dada wa watu, wametoka vibaya kweli kweli. Wasema kwamba dunia simama jamani, mimi nishuke. Hana uzuri wowote, lakini kila siku kujikuta ni warembo wako vizuri. Huyu mwingine anasema kwamba hii nchi jamani ni hatari. Wanasema kwamba kununua viatu vya mtandaoni ukishaviletewa live ndo unavikimbia, ndo hiki sasa jamani. Wanasema kwamba it's happening in real life jamani. Anajikuta kwenye mitandao ya kijamii wanaonekana ni warembo kweli kweli, hadi sisi tunajiona ni wabaya. Tunasema kwa nini wasanii wenzetu, wasanii wenyewe wanaonekanaga ni wazuri siku zote, afu sisi tuko hivi. Kumbe mimi ni mzuri kuliko wao jamani. Huyu hapa anasema kwamba yeye ni mzuri kuliko wao. Wanasema kwamba kweli umeenda India jamani, Aunty Ezekiel, ilisemekana umeenda India kufanya surgery. Sasa mbona uko hivyo? Au Mange Kimambi alituongopea. Wasema dress yetu ilikuwa Ilikuwa kola gani jamani? Wasi kwamba kwa nini jamani, mbona mnambambikia kitambi ambacho hana huyu dada watu? Hicho kitambi katoa wapi tena? Wasi kwamba humu mitandaoni sio sehemu sahihi ya kutafuta mwanamke. Unaweza ukajichanganya ukahisi umepata piece yenye hips kali, halafu kumbe ni flat screen kabisa. Wasi kwamba ila watakuja kuchoma moto hawa wanawake, wanatudanganya wao ni wazuri, wanatudanganya wana mashepu mazuri, kumbe jamani ndo wako hivi flat kabisa. Wasa kwamba jamani, Diva pia, Diva the Boss huwa anajifanya kwenye mitandao ya kijamii anaonekana ni mrembo kweli kweli, lakini live ni kama tufe. Okay, wasema ana shepu mbaya kama kinu kilichoisha, bora asingechonga. Yani nilivyomuona nilicheka sana. Wanawake mna kazi kweli kweli, mnapenda urembo, mnapenda msizeeke, lakini ndo hivyo inawakataa pia. Wasema halafu Kusa ni muongo kweli, anajisifiaga mwanamke wake ni mrembo, mwanamke wake ni mzuri. Ndo hivi jamani, hata pisi yangu ni mzuri, ni mrembo kuliko huyu mwanamke. Lakini pia Aunty Ezekiel jamani ni mkubwa. Tukienda mbele tukirudi nyuma tukabaki katikati, Aunty Ezekiel ni mkubwa sana. Kwa hiyo unajua kuna wakati mwingine ambao umri na mwili vinabidi viendane tu, yaani kwamba wewe usilazimishe kuishi maisha ya binti au ya mwanamke ambaye ana miaka 20 na kitu, yani mdogo. Umeona, sometimes inabidi tukubali tu kwamba umri ukishaenda umekwenda. Yapo mwingine anasema kwamba jamani, kila mtu ana shape lake, alafu mwacheni mdada wa watu mke akusa. Wasema akacheka kweli kweli, akasema kwamba da, na wanavyojikutaga ni warembo, kumbe mashepu hayataeleweki. Wakiposti picha wana edit kweli kweli ili waonekane bado ni wadogo, lakini umri umeshawapiga mkono. Wasema kwamba mbona hakutuaminisha eti wana body kinanda, akati mtu hana hiyo shape jamani. Ya nini yote hayo kujitirisha aibu bure mwisho wa siku. Anasema nilijua mimi ni dumu, kumbe ni yeye. Anasema Libya hii jamani. Anasema nilijua tu tumepigwa, hana shape hiyo. Kama nataka shape waje kwetu sisi, tuna mashape OG kweli kweli. Aise. Nimepita kwa mdada ambaye amesema ana shape OG. Yes, of course ana shape OG, lakini ni BBM kishape. Okay. Ni BBM, yuko vizuri kweli kweli. Nimemuelewa, inabidi ni mfollow huyu dada tuangalie tunafanyeje, kwa sababu pia anaonekana ni star mkubwa sana na followers karibia 700,000. Lakini yuko vizuri kweli kweli aisee. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtaka kucheza mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.